Mungu amesema kwamba atakuvisha vazi la udhalili ukiwa na matarajio kwa mwanadamu, matarajio kwa sio kuwa yeye Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atakuvisha vazi la udhalili, wala aksuwannahu thawba almadhallati fi nnas, kwa watu, mbele za watu utadhalilika. Ndio pale unapoenda unamuomba mtu, halafu ukiondoka tu anaanza kukutangazia, hujafika nyumbani unaanza kupigiwa simu, nasikia umetoka kuomba kwa mtu fulani. Wala aksuwannahu thawba madhallatin amama nnas, nitamvisha vazi la udhalili mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu amemwomba asiyekuwa Mungu, amemtarajia asiyekuwa Mungu. Mungu anasema atakuvisha vazi hilo la udhalili mbele za watu, utadhalilika. Anasema kisha wala abadannahu, nitamweka mbali, min faraji wa fadli, kutokana na fadhila zangu. Atakuwa yuko mbali na fadhila zangu, atakuwa yuko mbali na wepesi wangu, sitompa njia ya kupata anachokitaka. Wala abadanna, nitamuweka mbali. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya riwaya anasema ayuammalu, yani anasema kwamba istifhamu istinkar, yani kama vile haulizi swali Mungu, istifhamu istinkar, kwamba istifhamu ya kupinga kwamba haiwezekani mtu kwamba atarajie kitu kwa mtu wakati Mungu yupo. Yani mtu awe na matarajio kwa mtu mwingine, kwa mwanadamu, wakati Mungu aliyomuumba yupo, ambaye ana uwezo. Ayuamilu abdi fi shadaidi ghairi, yani mtu amtarajie mwingine wakati wa shida isipokuwa mimi. Yani mtu aelekeze shida zake kwa mwanadamu, kwa viumbe ambavyo navyo vinamtegemea Mungu, ambavyo kuna vitu viumbe hivyo haviwezi kukupa, haviwezi kukupa. Katika riwaya anasema ayuamilu abdi fi shadaidi ghairi, mwanadamu mja wangu anapokuwa na shida vipi amtarajie mwingine asiyekuwa mimi? Washadaidu biyadi, na shida zinatoka kwangu mimi, shida ziko mikononi mwangu, mimi ndiyo ninaweza kuziondoa. Washadaidu biyadi wayarju siwaya, na vipi amtarajie asiyekuwa mimi? Maneno yote haya ni kuonesha vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda waja wake wamuelekee yeye katika maombi wanapokuwa na shida, na hata kama hawana shida basi wamuelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapokuwa na raha wamuelekee Mungu, abakishe raha hizo. Wanapokuwa na neema wamuelekee Mungu, sio uende kwenye mzimu waseme mzimu ukulindie mali zako. Mbuyu uende ukazunguke mbuyu mara 21, halafu unasemezwa maneno eti mbuyu ndiwe una mlinzi wa mali zako, mbuyu kwenye mbuyu ndio upandishwe cheo.